Amen. Tupigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen. Amen. Let us pray together. Father, in the name of Jesus, we thank you this evening.
Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru usiku wa leo.
Thank you for your grace.
Asante kwa neema yako.
Thank you for keeping us throughout the week.
Asante kwa kutuhifadhi juma nzima.
Thank you for your blessings.
Asante kwa baraka zako.
You've given us life.
Umetupatia uhai.
You've given us breakthrough.
Umetupatia upenyo.
You've given us a new month.
Umetupatia mwezi mpya.
We thank you for your blessings.
Tunakushukuru kwa baraka zako.
We can't take anything for granted.
Hatuwezi kuchukulia kile kitu kwa mzaha.
It has costed your mighty hand
Imesababisha mkono wako mkuu ili kwetu tuwe hapa jioni ya leo.
for us to be here tonight. We never deserved, but by your mercies we are here.
Hatukustahimili, lakini kwa neema zako tuko hapa.
Father, we thank you and we honor your name.
Bwana, tunakushukuru na tunaliheshimu jina lako.
Everybody open your mouth and thank the Lord.
Basi fungua kinywa chako na umshukuru Mungu.
Tell him thank you.
Mwambie asante.
Thank you for life.
Mwambie shukurani kwa maisha.
Thank you for keeping me.
Mwambie asante kwa kuniweka.
Thank him because you are living today.
Shukuru kwa sababu yuko hai leo.
You've not done anything to the Lord.
Wewe haujafanya kitu kwa Bwana.
It is only by the mercies of God that we are here tonight.
Ni kupitia kwa rehema zake ya kwamba tuko hapa jioni ya leo.
Thank you for the opportunity.
Shukuru kwa nafasi.
Thank you for the privilege of causing us to be here.
Shukuru kwa sababu ya fursa ya kusababisha kuwa hapa.
Church, let us thank him.
Tumshukuru kanisa.
Let us thank him.
Tumshukuru.
He has provided for you.
Yeye amekutoshelezea.
He has given you oxygen.
Amekupatia hewa.
You are breathing for free.
Wewe unapumua kwa bila malipo.
Many people are in hospital, but you are here today.
Watu wengi wako mahospitalini, lakini uko hapa leo.
Open your mouth and thank him.
Fungua kinywa chako na umshukuru.
Tell him thank you.
Mwambie asante.
One or two things may not be working,
Mambo mawili matatu yaweza kuwa yaendi vizuri,
but you have experienced the love of God.
lakini umepokea neno la Mungu.
Thank him for salvation.
Mshukuru kwa wokovu.
Thank him for revelation.
Shukuru kwa ufunuo.
Lord, we thank you and we honor your name.
Bwana, tunakushukuru na tunaliheshimu jina lako.
Receive all the glory and all the honor.
Pokea utukufu wote na heshima yote.
As we share your word, speak to us, O God.
Tunaposhiriki neno lako, zungumza nasi Bwana.
Open our inner eyes and our eyes of the heart,
Fungua macho yetu ya ndani na hata macho ya mioyo yetu, ili tukaweze kuona na kusikia kutoka kwako.
that we may see and hear from you. When we end well, we shall thank you and honor you.
Tukimaliza vizuri, tutakupatia heshima na kuheshimu.
In Jesus' name we pray and believe.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
We can give the Lord a hand clap.
Tunaweza kumpatia Mungu makofi
Thank you. We can take our seats.
na tunaweza kuketi.
Thank you, worship team. Appreciate them.
Asante kikundi cha kuabudu, tunaweza kuwapongeza.
They prepare the altar for us.
Huwa wanaandaa madhabahu kwa niaba yetu.
We've had a wonderful time praying and reading scriptures.
Tumepata kuwa na wakati mzuri wa kuomba na kusoma Biblia mistari.
We were also able to pray.
Vile vile tuliweza kuomba.
Welcome everybody,
Karibuni kila mtu
wherever you are watching us.
popote ambapo mnatazama kutoka.
We want to share the word.
Tunataka kulishiriki neno.
On Sunday, I mentioned the theme of the month of October,
Jumapili iliyopita nilitaja kile kichwa cha mwezi wa Oktoba,
the month of breaking limitations.
mwezi wa kuvunja vizuizi.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Ephesians 3:20.
Waefeso 3 na mstari wa 20.
Limitations are being broken in the month of October in the name of Jesus.
Na vizuizi vinavunjika katika mwezi wa Oktoba kwa jina la Yesu.
A limitation may not even be a barrier.
Kizuizi kinaweza kuwa sio kizingiti, kitu ambacho kinakuzuia usiende mbele,
It is even deeper.
hata ni yenye kina.
We have him who is able to do immeasurably more than all we ask.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba au
Hivyo tu. Than all we ask.
kuliko yote tunayoyaomba.
We have been asking
Tumekuwa tukiitisha katika maombi,
in prayer. But you may find that you cannot even ask as per the requirement of the standards of God.
Unaweza kujipata kwamba hata haulizi na huitishi kulingana na zile kanuni za kimbingu.
I want to say that some people tell you that what you've not asked, you cannot get it.
Watu wengine wanakuambia kwamba kile ambacho haujaitisha hauwezi ukakipokea.
But I want to qualify another thing by the first part of this verse.
Lakini nataka kuhitimisha jambo lingine na sehemu ya kwanza ya huu mstari.
That a life without limit is when God is doing immeasurably more than, more than.
Maisha ambayo hayana vizuizi ni pale Mungu anafanya mambo hata zaidi kuliko,
More than all we ask. To ask is to pray.
zaidi kuliko yote tuyaombayo, na kuuliza hapa ni kuomba.
There are those who tell us to have a picture of what we want, which is an imagination.
Na wale ambao wanatuambia tupate picha ama taswira ya kile ambacho nataka, nayo ni jambo la kufikiria tu.
Motivational speakers talk of having a picture of your future.
Wale motivational speakers wanatuambia kwamba tupate picha ya siku za baadaye zetu.
But when limitations are broken,
Lakini wakati vizuizi na vizingiti vimevunjwa,
I want to confirm to the church,
nataka kuthibitishia kanisa,
the Lord can do beyond your picture.
Bwana Mungu anaweza kutekeleza hata zaidi ya ile picha yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You can have a wonderful imagination of what you want.
Unaweza kuwa na mawazo mazuri sana kuhusu kile ambacho unakihitaji.
You can even describe what you want.
Hata unaweza kutoa maelezo ya kile ambacho unataka.
But I came to confirm,
Lakini nimekuja kuthibitisha
our God is greater than our imagination.
Mungu wetu ni mkuu kuliko yale mafikira yetu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
How does that one happen?
Sasa hiyo inafanyika namna gani?
According to his power.
Kulingana na nguvu zake.
Amen.
Amen.
His power. Power here is the power of the Holy Spirit.
Sasa hizi nguvu zake hapa ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Where is it working from?
Anatenda kazi kutoka wapi?
It is at work within the saints.
Itendayo kazi ndani yetu.
It is in us
Imo ndani yetu
to do the work.
ikufanya ile kazi.
May this power break every limitation in your life.
Na hizi nguvu zikavunje kila kizuizi katika maisha yako kwa jina la Yesu.
In the mighty name of the Lord.
Kwa jina kuu la Yesu.
The power is active.
Ile nguvu inatenda kazi.
The power is moving.
Ile nguvu inatembea.
It can change your life.
Inaweza kubadilisha maisha yako.
I don't know what Message Bible says.
Juu ya aina hiyo Biblia Message inasema nini?
It says God can do anything.
Mungu inasema Mungu anaweza kufanya chochote.
Do I have a witness in the house?
Ninayo shahidi katika nyumba.
God can do anything.
Mungu anaweza kutenda jambo lolote.
Why are we limiting God?
Kwa nini tunamzuia Mungu?
God can do anything.
Mungu anaweza kutenda chochote.
You know far more than you could ever imagine or guess or request in the wildest dreams that you can have.
Hata mnajua zaidi na juu sana kuliko vile mnavyowaza ama kutarajia ama kuulizia katika ndoto za kiajabu.
He does it not by pushing us around.
Na haitendi kwa kutusukuma sukuma hapa na pale.
So quietly, quietly, without him pushing us around,
Kwa hivyo kwa njia ya kunyamaza pasipo yeye kutusukuma hapa na pale,
but by working within us.
lakini kwa kufanya kazi ndani yetu.
You don't require an external pusher to do it.
Hauhitaji mtu wa kusukuma kutoka nje ili ukaifanye.
The thing is working within us.
Hilo jambo linatendeka ndani yetu.
Is Spirit, the Spirit of God.
Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu.
Actually, these writers have a problem because spirit is in capital letter, E in a capital S, then is in a small s. This is now God and His Spirit.
Sasa hapa inaongea kuhusu Mungu mwenyewe pamoja na Roho wake.
Deeply.
Kwa undani sana.
Yeah, that deep thing within us.
Sasa kile kitu ambacho kiko ndani sana ndani yetu.
But the Spirit is not making noise. The Spirit is not shouting, gently within us.
Na yule Roho apigi kelele afanye kazi kwa vituko ndani yetu, lakini anafanya kwa njia ya upole.
I want to prophesy.
Nataka kutoa unabii.
Some people, you see them gently seated here without making a lot of noise, without looking like they are spiritual. Something is working within them, and this month of limitless move of God, the thing within them is going to explode and manifest, and they are going to become a testimony.
Basi watu wengine ambao unawaona tu wameketi hapa wakiwa wametulia, basi yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye yuko ndani yao, ambaye hawezi akazuilika, lile jambo ambalo analitekeleza ndani yao itapata kulipuka lionekane na watu.
They mocked you.
Walikudhihaki,
They said you wasted time.
wakakuambia kwamba ulipoteza muda,
You go to church to pray,
ukaenda kanisani kuomba,
but as limitations are broken,
lakini wakati vizuizi vinavunjwa,
the Lord is going to do more than you know.
Bwana Mungu atatekeleza zaidi kuliko kile ambacho unajua.
More than you could ever imagine or guess.
Atatekeleza hata mengi makuu zaidi ya kile ambacho unafikiria hata kuguess ama kutarajia.
You cannot even guess it.
Hata hauwezi ukaiguess.
You can't even request it.
Hata hauwezi kuiulizia.
Even the greatest dreams you've never dreamt,
Hata zile ndoto kuu ambazo hujawahi kuziota,
I release it in your life.
naiachilia katika maisha yako
In the mighty name of the Lord.
kwa jina kuu la Bwana.
I don't have to shout it.
Si lazima
To shout it, to make noise about it.
nitolee sauti kubwa,
But the Spirit who is within you
lakini yule Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako
is going to gently work within you
atafanya kazi kwa upole ndani yako
and produce results.
na ataweza kutoa matokeo.
Everybody under my voice, I declare you cannot be limited.
Kila mtu aliye chini ya sauti yangu, na kutangazia ya kwamba huwezi kuzuilika.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
I say this.
Nasema hivi,
I said it on Sunday.
nilisema hivi Jumapili,
A limitation or a limit will curtail or restrain you from achieving your dream.
kizuizi basi ni kitu cha kukuzuia ili usipatane ama usipate ndoto zako.
That barrier that is going to restrict you from achieving your dreams.
Hicho kizuizi ama kizingiti ambacho kinakuzuia ili usipate ndoto zako,
That is what we are going to break in the name of Jesus.
hicho ndicho tutavunja kwa jina la Yesu.
The 4 weeks of this month,
Katika majuma 4 ya mwezi huu
limitations will be broken.
vizuizi vitavunjika.
I want to give you 3 key points in breaking limitations.
Nataka kupatia mambo matatu muhimu ya kuvunja vizuizi,
I would have given you on Sunday,
na nilikupatia Jumapili iliyopita,
but I told you I will come and close it.
lakini nikakuambia ya kwamba nitakuja sasa kuimalizia.
Key number 1,
Ufunguo wa kwanza,
engage the power of deliverance.
fanyisha kazi nguvu za ukombozi.
There is a power we call the power of deliverance.
Kuna nguvu ambazo tunaziita ni nguvu za ukombozi.
Ephesians chapter 1 verse 7.
Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 7.
Let me teach you to come out of this oppression.
Wacha nikufundishe haya ili ukaweze kutoka katika mateso haya.
The Bible says,
Biblia inasema,
in him we have redemption through his blood, The forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace.
Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
When we understand the power of deliverance,
Tunapoelewa nguvu za ukombozi,
we break our limits.
tunavunja vizuizi vyetu.
When we engage this power in our daily walk with God,
Tukifanyisha kazi nguvu hizi katika matendo yetu ya kila siku na mwenendo wetu pamoja na Mungu wa kila siku,
we deal with our limits.
tunakabiliana na vizuizi vyetu.
This redemption is through the blood of Jesus.
Sasa ukombozi huu ni kupitia kwa damu ya Yesu.
And the Bible says the forgiveness of our sins,
Na Biblia inasema ya kwamba msamaha wa dhambi zetu
not by our works, but in accordance with the riches of God's grace.
sio kupitia kwa matendo yetu, lakini kupitia kwa utajiri wa neema ya Mungu.
When you understand that you are called to be redeemed,
Unapoelewa ya kwamba wewe umeitwa ili ukombolewe,
that understanding can make limitations in your life to be broken.
huku kuelewa basi kunaweza kusababisha vizuizi katika maisha yako zivunjike.
Look at the Amplified version of this.
Angalia Biblia ya Amplified.
It says, in him we have redemption.
Ndani yake tuna ukombozi.
Two things: deliverance and salvation.
Mambo mawili. Ukombozi na uokovu.
You are already delivered
Wewe tayari umekombolewa
after salvation.
baada ya wokovu.
Now, through the blood of Jesus,
Na sasa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo,
for the remission of our offenses or even forgiveness of our sins.
kwa msamaha ama kusamehewa dhambi zetu,
And these offenses are shortcomings and trespasses.
na dhambi hizi ni kule kupungukiwa kwa sababu ya dhambi zetu.
When you have some shortcomings,
Wakati ambapo uko na makosa,
you are limited.
wewe umezuiliwa,
And the people naturally have shortcomings.
na watu kwa njia ya asilia wako na vizuizi ama wako na makosa,
And they keep on trespassing.
wanazidi kuvunja sheria ama kufanya makosa.
Sometimes you trespass without knowing.
Wakati mwingine unakosa ukiwa haujui,
But with the understanding of the work of the cross,
lakini pamoja na kuelewa ile kazi ya msalaba,
those shortcomings and trespasses cannot limit you.
yale makosa na dhambi haziwezi kukuzuia,
Because he is rich
kwa sababu yeye ni tajiri
and he is generous.
na yeye ni mkarimu.
I wish somebody got what I'm saying.
Laiti mtu angalishika kile nasema,
He is rich and generous in gracious favor.
yeye ni tajiri na ni mkarimu katika kile kibali chake cha kineema,
By the riches of his grace,
kupitia kwa utajiri wa neema yake
your limitations are going to be removed.
vizuizi vyako vitaondolewa.
You might have done mistakes before.
Inawezekana ulifanya makosa hapo awali.
You know, there are these people who come telling you, because of your former mistakes, you will be limited. I came to announce he has riches and the generosity of his gracious favor.
Najua kuna wale watu ambao wanakuambia kwa sababu ya makosa uliyotenda umezuilika, lakini nimekuja kusema kwamba kwa sababu ya utajiri wake na kwa sababu ya ukarimu wake wa neema, basi umesamehewa.
May that grace remove every limit
Neema hiyo ikaondoe kila kizuizi
through deliverance in Jesus' name.
kupitia ukombozi kwa jina la Yesu.
I announce deliverance in the church.
Natangaza ukombozi katika kanisa.
May people be delivered.
Watu wakakombolewe,
May our children be delivered.
watoto wetu wakakombolewe,
May the men be delivered.
wanaume wakakombolewe.
They may have shortcomings and the trespasses, but by the blood of Jesus, there is remission.
Wanaweza kuwa na makosa na hata kuvunja sheria madhambi, lakini kupitia kwa damu ya Yesu Kuna kusamehewa,
Forgiveness of our offenses.
kusamehewa kwa makosa yetu,
And because of his favor of grace,
na kwa sababu ya kibali chake cha kineema
there is redemption.
kunao ukombozi.
Receive it in Jesus' name.
Ipokeeni kwa jina la Yesu.
You don't have to be guilty of anything.
Hauhitaji kuwa unalaumika katika moyo.
You know, guilty conscience limits our lives.
Kule kuumia katika dhamira yetu basi kunaumiza maisha yetu.
Freedom is when you don't live in your shortcomings.
Uhuru ni wakati ambapo hukai katika makosa yako, yale mambo ambayo ulisema, yale mambo ambayo ulifanya, wale watu ambao ulihusiana nao.
The things you said, the things you did, the people you interacted with. This is a season of favor.
Haya ni majira ya kibali, sio kwa sababu ya matendo,
Not because of works, but we shall be delivered.
lakini tutakombolewa.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Ephesians 2:13.
Waefeso 2:13.
We are engaging the power of deliverance.
Tunafanyisha kazi nguvu za ukombozi.
The Bible says, but now in Christ Jesus,
Biblia inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu,
you people, you, CCI, you,
nyinyi watu, nyinyi CCI,
who once were so far away,
mliokuwa mbali kabisa,
through or by or in the blood of Christ, have been brought near.
basi mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
NIV, you are now near.
Sasa mko karibu.
Because of what?
Kwa sababu ya nini?
The blood of Jesus.
Kwa sababu ya damu yake Yesu Kristo.
When you are near God,
Ukiwa karibu na Mungu hawezi kuzuiliwa.
you can't be limited. Can I make it very clear?
Basi nisababishe hiyo wazi.
You have been brought near God.
Nyinyi mmeletwa karibu na Mungu,
Unakaa na Mungu, you stay with him.
unaishi pamoja naye.
But now in Christ Jesus, who once were far away,
Lakini sasa Yesu Kristo ambaye wakati fulani mlikuwa mbali na yeye,
have been brought near through the blood of Christ.
basi mmeletwa karibu naye kupitia kwa damu ya Kristo.
So we live near there,
Kwa hivyo basi tunakaa pamoja na Mungu, tunakaa karibu na Yesu.
near Jesus. Then why are you crying?
Basi ni kwa sababu gani ambapo unalia?
Asking God where you are. Where are you?
Ukimuuliza Mungu, Mungu uko wapi?
Where were you when this was happening?
Ulikuwa wapi wakati hili lilikuwa linatendeka?
I want to say that we were brought near.
Nataka kusema kwamba tuliletwa karibu.
Initially, we were far away.
Hapo awali tulikuwa mbali sana.
Deliverance says we are now near.
Ukombozi unasema sasa tuko pamoja na Mungu.
As I emphasize the importance of the blood,
Nikisisitiza umuhimu wa damu.
Leviticus 17:11.
Mambo ya Walawi 11 mstari wa 7.
The blood makes atonement for us.
Damu inafanya kusamehe dhambi zetu.
For the life of a creature is in the blood, and I have given it to you to make atonement for yourselves on the altar. It is the blood that makes atonement for one's life. When we talk about atonement,
Tunapoongea kuhusu huo upatanisho,
it is that one. Eh? Can you read?
basi kwa kuwa uhai wa mwili katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
So the blood
Kwa hivyo basi damu
carries life.
hubeba uhai,
And in our context, it has made us to agree with God.
na katika muktadha wetu umesababisha tupatanishwe na Mungu.
You were supposed to die,
Nyinyi iliwafaa mfe,
but in your place, Christ died for you.
lakini mahali penyu basi Yesu akafa kwa niaba yenu.
Now you are delivered.
Sasa nyinyi mmekombolewa.
I command every limitation
Naamuru kila kizuizi kikavunjike
to be broken by the power of deliverance
kwa nguvu za ukombozi
through the blood of Jesus.
kupitia kwa damu ya Yesu.
This church will not be limited.
Kanisa hili halitazuilika.
Nobody under my voice is going to live under limitation.
Hakuna aliye chini ya sauti yangu ataishi chini ya kuzuiliwa.
The blood is making a way for you.
Damu ya Yesu Kristo inasababisha njia kwako popote utakapokuwa,
Wherever you are going to be, whatever engagement you are going to have,
chochote ambacho utafanya,
may the blood make a way for you.
na damu ikakutengenezee njia
And to be more precise,
na kuwa katika wazi zaidi.
Mark chapter 16, verse 17 to 18.
Marko 16 mstari wa 17 18.
New KJV, the Bible says,
New KJV Biblia inasema,
NKJV. That is what I want. If it can be found, we can even do, yeah. And these signs will follow those who believe. In my name, they will cast out demons. They will speak with new tongues.
na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
We said the believers by the power of God can do anything.
Tumesema waumini kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu wanaweza kufanya chochote.
So, without limitation, you will cast out demons
Kwa hivyo bila vizuizi mtafukuza ama mtatoa mapepo
and speak with other tongues.
na mtaongea kwa ndimi.
Verse 18.
Mstari wa 18,
They will take up serpents.
watashika nyoka.
This is you.
Sasa huyu ni wewe.
And if they drink anything deadly,
Hata wakinywa kitu cha kufisha
it will by no means hurt them.
hakitawadhuru kabisa
By no means.
kwa njia yoyote,
It shall not hurt them,
haitawadhuru.
including sorcery.
Pamoja na uchawi,
They will lay hands on the sick
wataweka mikono juu ya wagonjwa
and they will recover.
nao watapata afya.
When you are not limited,
Wakati ambapo hujazuiliwa,
miracles become your daily bread.
miujiza hufanyika mkate wako wa kila siku.
We release you to go and perform miracles,
Tunawaachilia mkatende miujiza, mkaongee kwa ndimi, mkakanyange majoka,
to speak in other tongues, to step on serpents, to drink anything deadly. If it happens, it shall not harm you in any way.
mkakunywe kitu ambacho kitawafisha. Hata mkifanya hivyo hakitawadhuru.
Go lay hands on sick people,
Mkawawekelee wagonjwa mikono
and they will recover in Jesus' name.
na hao watapona kwa jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Please engage that power of deliverance.
Tafadhali mkafanyishe kazi hizo nguvu za ukombozi.
You are delivered, deliver other people.
Sasa mmekombolewa, ukakomboe watu wengine.
May your family live under deliverance.
Jamii yako ikaekae chini ya ukombozi.
Amen.
Amen.
Some of you will touch people this month
Wengine wenu mkanguze watu mwezi huu na wakapone.
and they be healed. Amen.
Amen.
There are people called in this house.
Kuna watu ambao wameitwa katika nyumba hii.
Not the ones who are here tonight, but the ones who are here today.
Sio wale ambao wako hapa usiku wa leo, lakini wale ambao wako hapa siku ya leo.
Yeah. Not those who are outside, but those who are here today.
Sio wale ambao wako nje, lakini wale ambao mko hapa siku ya leo.
There are people who shall perform miracles.
Kuna watu ambao watafanya miujiza.
One day I met a man who had fever,
Siku moja nikapatana na mtu ambaye alikuwa na homa, na mimi sikujua.
and I never knew. He was actually shaking.
Hakika alikuwa anatetemeka.
I was coming from Barazani going up on foot to a place called Masokani.
Nilikuwa natoka Barazani nikikwea mlima kwenda Masokani,
I was doing a mission down there.
na nilikuwa nafanya missionary huko chini.
And we had done some prayer, and I was going to preach in another town called Kativani up there.
Tulikuwa tumemaliza maombi, alafu nilikuwa sasa naenda kuhubiri katika soko ndogo ya Kativani,
And I was walking with another brother.
na nilikuwa natembea na ndugu mwingine.
I was a student in college.
Nilikuwa mwanafunzi katika chuo.
When I greeted that man,
Nilipomsalimia huyo mtu,
power went through his body, and I was not praying.
Nguvu zikapenya mwili wake na sikuwa naomba,
And immediately the fever stopped.
na mara tu ile homa ikaisha, na akatoa ushuhuda ya wakati uliponisalimia nilipona.
And they gave a testimony that when you greeted me, I was healed. Life without limits.
Uzima pasipo na kuzuiliwa.
Your trouser, your jacket can heal somebody.
Hata suruali yako, nguo yako inaweza kumponya mtu.
Your pullover can be thrown on somebody and they get healed. Your shadow can heal somebody.
Sweta yako inaweza kutupiwa mtu, hata kivuli chako kinaweza kuponya mtu.
Why do we come here to pray every time?
Kwa nini tunakuja hapa kuomba kila wakati?
We are engaging the power of deliverance.
Tunafanyisha kazi nguvu za ukombozi.
You shall go somewhere and there will be a solution.
Utaenda mahali na kutapatikana suluhisho,
Because already you are delivered.
kwa sababu wewe umekombolewa.
Receive the grace for deliverance
Pokea neema ya ukombozi kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. May wealth look for you.
Utajiri ukakutafute.
I wish you heard what I said.
Ungalisikia vile nimesema.
May it begin to locate you
Ukaanze kukutafuta kwa sababu umekombolewa.
because you are delivered. Wherever Abraham went, he was followed by wealth
Popote Ibrahimu alipoenda, alifuatwa na utajiri
because he was a son of God.
kwa sababu alikuwa mtoto wa Mungu.
May that grace rest upon you.
Neema hiyo ikatue juu yako.
The other two are simple.
Zile zingine mbili ni rahisi, dakika 5 tu.
Only 5 minutes. So number 2 is prayer.
Kwa hivyo ya pili ni maombi.
Prayer is a weapon of spiritual warfare.
Maombi ni silaha ya vita vya kiroho.
Understand that.
Elewa hayo.
I said it's a weapon
Nimesema ya kwamba ni silaha
of spiritual warfare
ya vita vya kiroho
that God has provided unto us.
ambayo Mungu ametupatia.
It breaks limits.
Inavunja vizuizi.
Psalm 2:8.
Zaburi ya kwanza mstari wa 8.
Look at this power, what prayer can do.
Angalia vile maombi yanaweza kufanya.
And your prayer life must change.
Na maisha yako ya maombi lazima yabadilike.
Psalm 2, yes.
Zaburi ya pili mstari wa 8.
Ask of me. Hivyo tu.
Uniombe.
Yes. Ati umesema uni?
Uniombe.
Ah, kuomba, yeah.
Uniombe.
Ask of me.
Basi ukaniitishe.
Yes. Hivyo tu. Prayer.
Hivyo tu maombi.
Prayer.
Maombi.
The me is God. You can see the capital M.
Hiyo mimi ni herufi kubwa pale.
Look at what the Lord is going to give you.
Angalia kile Bwana atakupatia.
This is a sign that prayer cannot be limited by anything.
Hii ni ishara kwamba maombi hayawezi kuzuiliwa na chochote.
And I will give you now, the person praying, the nations
Nami nitakupa sasa yule mtu ambaye ni wewe, yule mtu ambaye anaomba, mataifa
for your inheritance.
kuwa urithi wako.
That is what God can give you.
Hicho ndicho Mungu anaweza kukupa.
You are only praying for a house.
Wewe unaombea nyumba tu,
You are praying for 1 acre of land.
unaombea tu ekari moja ya nchi,
But when you engage this understanding,
lakini ukifanyisha kazi huku kuelewa,
ask of me,
uniombe
and I will give you the nations for your inheritance.
nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako.
Not a nation, but the nation
Sio taifa moja, lakini mataifa
to be your inheritance.
huwa urithi wako.
And that is not enough.
Na hiyo haijatosha,
And the ends of the earth for your possession.
na miisho ya dunia kuwa miliki yako.
What else now can prayer not do?
Sasa ni nini ambacho ni kingine, nini ambacho maombi hayawezi kutekeleza?
Prayer can give you your inheritance
Maombi yanaweza kupatia urithi wako,
and the ends of the earth to be your possession.
na hata miisho ya dunia ikawe miliki yako.
Amplified of that verse.
Patia Amplified ya mstari ule ule.
Ask of me and I will give you the nations as your inheritance, and the uttermost part, the farthest part of the earth is your inheritance.
Na uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi, na ile miisho ambayo ni mirefu sana ya dunia nitakupa kama miliki yako.
NLT is the best.
Patia NLT.
It talks of not just the earth, but the whole earth.
Basi hii Biblia inaongea kuhusu dunia nzima,
And it says only ask, only.
na inasema tu ufanye kuitisha tu.
Pastor, the greatest problem is when we pray logically. We try to be logical before God.
Basi ile shida kubwa ni kwamba tukiomba tunajaribu kuwa tunatumia akili sana, ule ile hali ya kutumia akili, mawazo yetu.
I know if I told you to pray to be blessed with a car,
Najua kama ningalikuuliza uombe ili upate kubarikiwa na gari,
nobody else here except the one who knows what this verse says will ask for a car called, for example, Toyota V8.
Hakuna mmoja hapa ila tu yule ambaye anaelewa huu mstari angeomba na kuitisha hiyo gari ambayo inaitwa Toyota V8.
Not many people will do that.
Sio watu wengi ufanye hivyo,
Because the first question will be,
kwa sababu swali la kwanza
how will I be servicing the car?
nitakuwa ninaifanya service, kuweka mafuta ile ya engine na kuweka oil.
If it is hard to service a small Nissan, how do I service a Toyota V8?
Kama ku service gari ndogo tu ya Nissan ni shida, sasa ku service V8 nitaweza namna gani?
Another one will say, where will I get the tires from?
Mwingine atauliza, na yale magurudumu nitayatoa wapi?
Even others will be fearing, how will people take me?
Hata wengine watakuwa wanaogopa, sasa watu wengine watanichukulia namna gani?
And you limit yourself.
Na unajizuia mwenyewe.
But God is not ready to give you a V8 only.
Lakini Mungu hayuko tayari kupatia V8 peke yake.
He is telling you, only ask. This is too simple. Only ask.
Lakini hapa tu anakuuliza jambo rahisi sana tu, uliza tu
And I'll give you the whole earth. The V8 is in the earth as your possession.
na nitakupatia dunia yote. Na hivyo basi hiyo V8 ni sehemu ya hiyo dunia yote.
In 3-4 years where we are shifting to go, there will be no parking. These young men here will be driving cars.
Basi kwa hiyo miaka 4 ijayo tukihama pale, basi hawa vijana hawa hawatapata nafasi ya kuegesha magari yao.
Others are saying, Pastor, be realistic.
Wengine wanasema sasa mchungaji kuwa wa kihalisia.
I am graduating next year. There is no way in 3 years I can fill the parking. I came to prophesy. May the Lord give you the whole earth as your possession in the name of Jesus.
Basi nimekuja kutoa nabii ya kwamba Mungu akupatie dunia zote iwe sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo.
I am not a lunatic. I'm pursuing what the Bible says.
Mimi sio mtu ambaye
Ana wazimu. Don't fear. Wewe unaogopa pia. I am not a lunatic.
mimi sio mwenda wazimu.
I am following what the Bible says.
Nafuata vile Biblia inasema.
It's also fearing. Fear is a limitation.
Unajua hofu ama woga ni kizuizi.
Actually, there are external limitations and the internal limitations, and the fear is one of the internal limitations. The Bible says we have not been given a spirit of fear, but a spirit of power. Everybody say power.
Nguvu.
Love and self-control.
Hakika kuna vizuizi vya nje na vizuizi vya ndani, na woga ni kizuizi kinachotoka ndani. Na hivyo basi hatujapatiwa roho wa woga, lakini tumepatiwa roho wa upendo na ujasiri.
I know if I call you today
Najua kama ningekuita leo
and I tell Danson,
na nikuambie Danson,
I am sending you to Simba to go and preach the gospel.
ninakutuma kule Simba uende ukahubiri Injili,
We are opening a church for you next year.
tunakufungulia kanisa mwaka ujao.
I know you will start asking questions.
Najua utaanza kuuliza maswali,
Will I manage the deal?
kweli nitaweza hiyo kazi kubwa hivyo?
But I came to say, You are receiving the whole earth as your possession.
Lakini nimekuja kutangaza, unapokea dunia yote kuwa miliki yako,
And this includes preaching the gospel.
na hii ni pamoja na kuhubiri Injili.
Somebody shout hallelujah.
Mtu paza sauti, sema haleluya.
Nobody can scare a person with revelation.
Hakuna anayeweza kumtisha mtu ambaye yuko na ufunuo.
No woman here is limited.
Hakuna mwanamke ambaye amezuiliwa.
I declare to you, you shall not be limited.
Na kutangazia ya kwamba wewe hautazuiliwa.
Begin to think and act according to the word.
Anza kufikiria na kutenda kulingana na neno.
So I will not be surprised
Kwa hiyo basi sitashtuliwa
if I start hearing some prayer requests here which cannot be understood by normal human beings.
nikianza kusikia mahitaji mengine ya maombi yakitajwa hapa ambayo hauwezi kuweka na watu wengine.
One day I told a certain man that I want a certain car.
Basi siku moja nikamwambia mtu fulani ya kwamba siku moja nahitaji gari fulani.
The guy told me, you are a man of God, come slowly.
Jamaa huyo akaniambia, we ni mtumishi wa Mungu, kuja polepole.
Yeah. I refused to come slowly.
Nikakataa kuja polepole na ikatendeka.
And it happened. Refuse to be slowed by people.
Kataa kuendeshwa polepole na watu.
People will slow you.
Watu watakufanya uende polepole.
They will tell you you cannot go abroad. They will come with stories.
Watakuambia huwezi kwenda ng'ambo, watakupatia hadithi.
They tell you there are things you cannot achieve.
Watakuambia kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata.
I came to say, ask of the Lord.
Nimekuja kusema umwitishe Mungu.
Only ask.
Fanya kuitisha tu.
Only.
Itisha tu peke yake.
Guys, why are you not asking?
Watu kwa nini hamuitishi?
Prayer is a weapon
Maombi ni silaha
of breaking limitation.
ya kuvunja vizuizi.
I think now we start making big prayers.
Sasa naonelea tuanze sasa kuwa na maombi makuu.
Sometimes I like Peter Mamu's prayers here when he has a microphone.
Wakati mwingine huwa navutiwa napendezwa na maombi ya Peter Mamu hapa akiwa ameshika hiki kipaza sauti.
He says, give us a church of 2,000 people.
Huwa anasema tupatie kanisa la washirika zaidi ya 2,000.
Some people think this house is big.
Watu wengine wanafikiria kwamba hii nyumba ni kubwa,
But this house can accommodate around 800 people.
lakini hii nyumba watu zaidi ya 800 wanaweza kuketi hapo.
So you need this times 3 to accommodate 2,000 people.
Kwa hivyo basi wahitaji nyumba hii ikiwa imezidishwa mara tatu ili iweze kuketiwa na watu 2,000.
Ask of me,
Niombeni
and I will give you.
nami nitawapa.
So pray in a crazy way.
Kwa hivyo uombe kwa njia ya kisirani.
And if it is too crazy, lock yourself in a room and pray in a manner that is going to scare your enemies.
Na hivyo basi kama hicho kisirani kimezidi, ukajifungie katika chumba fulani ambapo
Kumbe kisirani uzidi. Yani kisirani kimezidi, lock yourself and scare your enemies by a prayer which is not logical.
ukajifungie katika chumba mahali na uombe maombi ambayo yatawatisha hata marafiki zako.
And when they are limiting you,
Na wakati wanakuzuilia,
tell them you are only asking, you are not doing a mistake.
waambie tu unaitisha na ufanyi makosa.
You are in Form 4 and you are saying you'll get a first class honors in the university. I mean, they look at you, they wonder, even KCSE, you've not passed. Why are you talking first class honors? Tell them, I am only asking.
Basi uwaambie kwamba mimi ninaitisha tu.
Only. Only.
Ninaitisha tu.
Claim that job.
Basi ukaitishe hiyo kazi.
Amen.
Amen.
The likes of Victor and others, you are there. Kina Joy, you are there now.
Aina ya Victor na kina Joy mko pale sasa.
Kneel down, lie prostrate on the floor, and begin to ask.
Mpige magoti, mlale kifudifudi kwenye sakafu na muanze kuitisha.
And the Lord is going to do it.
Naye Bwana ataitenda.
The appetite for prayer must now increase in this church.
Ile ladha ya maombi sasa lazima iongezeke katika kanisa hili.
I knew you were wondering what you are going to do on Sunday. Only ask.
Najua mlikuwa mnashangaa mtafanya Jumapili ijayo, lakini itisheni tu.
The last one is self-discovery.
Ya mwisho ni kule kutambua kwa mtu mwenyewe.
You get to understand who you are.
Unapata kujielewa wewe ni nani.
And I told you First Chronicles 4:9 to 10. I talked about Jabez. He discovered himself.
Na nikawaambia hiyo inapatikana katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 19 wa 9.
4:9. There was a man named Jabez
Kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Yabesi
who was more honorable than any of his brothers. His mother named him Jabez because his birth had been so painful. So Jabez means pain. Verse 10.
Kwa hivyo basi Yabesi inamaanisha ni uchungu. Mstari wa 10.
The Bible says he was the one who prayed to the God of Israel.
Biblia inasema na akamwomba Mungu wa Israeli.
Just interpret this NLT. He was the one. Ni yeye.
Ndiye yule, ndiye yule.
Ya, ndiye yule.
Ndiye yule aliyemwomba.
Who prayed to the God of Israel.
Ndiye yule aliyemwomba Mungu wa Israeli.
The one, that man is on record praying a serious prayer after self-discovery.
Huyu mtu anajulikana yeye kwamba alijitambua yeye mwenyewe
And he prayed a selfish prayer.
na akaomba maombi yake mwenyewe.
Oh, that you would bless me.
Oh Bwana, ungenibariki.
Few people would take a microphone and say, Lord, bless me.
Watu wachache wangechukua hii microphone na waseme, Bwana unibariki.
He had a dream about himself.
Alikuwa na ndoto kuhusu mwenyewe.
He knew his territory was too small. He said, Lord, expand my territory.
Basi akajua kwamba eneo lake lilikuwa ndogo sana, akamuuliza Mungu ili aipanue eneo lake.
The first man to tell the Lord, please, is Jabez. He told him, Tafadhali, please be with me in all that I do.
Mtu wa kwanza kumuuliza Mungu kwa heshima ili awe pamoja naye, akaomba Mungu akimuuliza, tafadhali na Mungu uwe pamoja nami
And keep me from all trouble and pain.
na uniweke kutokana na shida zote na uchungu wote.
I don't know how many people today can cry like this.
Sijui ni watu wangapi leo ambao wanaweza kulia hivyo,
That I want blessings.
ya kwamba nahitaji baraka,
Expand my territory.
panua eneo langu,
Please be with me in all that I do.
tafadhali huwe pamoja nami kwa lote ambalo ninalotenda,
And keep me from all trouble and pain.
na ukanihifadhi ukaniweke kutokana na shida zote na uchungu wote.
After self-discovery, the man prayed.
Baada ya kujitambua mwenyewe, huyu mtu akaomba.
I like the last part.
Napendezwa na sehemu ya mwisho.
And the God granted him his.
Naye Mungu akampatia kulingana na vile alivyoitisha.
And to know that God is very good and very generous.
Na kujua kwamba Mungu ni mzuri sana na ni mkarimu sana.
Some of you are more famous than Jabez.
Wengine wenu mnajulikana sana hata kuliko Yabesi.
Moses, you are more popular than Jabez.
Moses unajulikana sana zaidi kuliko Yabesi.
You are known in Kitui, you are known in Nairobi, you are known in Mombasa. This man has not appeared anywhere else in the Bible.
Unajulikana Kitui, Nairobi, Mombasa. Huyu mtu hakuonekana, hakujulikana mahali pengine.
But even when he was not popular, the Lord granted him his request.
Lakini hata akiwa apendwi na watu, Bwana Mungu akatimiza kile aliomba.
I now release the grace of God upon you.
Sasa naachilia neema ya Mungu juu yako.
May the Lord grant your request.
Bwana Mungu akatimize ombi lako.
Stand on your 2 feet.
Basi mama,
Say in English, Father God. Say again, Father God, I come to you. I break every limiting factor in my life. In the name of Jesus. The internal forces, the external forces limiting me, I break them tonight. In the name of Jesus. Grant me self-discovery. Help me to engage the power of deliverance and enhance my prayer life. The limitations which I know and the ones I don't know, the fears and worries, feeling of inadequacy, The wrong attitude and mindset, I refuse them in my life. In the name of Jesus, every situational limitation which is barring my life, my business, my career, my health, my finances, my family, the ministry, I speak to them right now. I declare you nothing in my life in the name of Jesus. Powers of sorcery limiting my progress, I break their power now in the name of Jesus. I separate myself from limiting words spoken against my life, spoken against my family, spoken against my career. I put them under my feet. In the name of Jesus, I declare to myself, I shall prosper. I shall be a winner, more than a conqueror. My family members are going to prosper. In the name of Jesus, declare tonight everything I touch is going to prosper. In the name of Jesus, say I will attract wealth and the finances. In the name of Jesus, say I shall not be limited in Kenya and in abroad. In the name of Jesus, declare everything limiting my journey to heaven is now broken. In the name of Jesus, raise up your voice now and then deal with limitations. In the name of Jesus, we are breaking all known and unknown limitations in our lives, in our families, in our daily walk with God. We are coming against them in the name of Jesus. We are coming against them in the name of Jesus.
Hallelujah.
We paralyze them.
Tunazitoa nguvu, tunaziharibu kila aina ya kizuizi, tunazivunja
We destroy them. Every kind of a limit, we are breaking them in the mighty name of the Lord.
katika jina kuu la Yesu.
Every force of darkness limiting our future, we are coming against them in the name of Jesus.
Kila nguvu za giza ambayo inazuilia siku zetu za baadaye, tunakuja kinyume nazo kwa jina la Yesu.
Somebody pray, make a prayer, refuse every limit.
Mtu akaombe, kila mtu aombe. Kataa kwa dakika, itisha Bwana chochote unachokitaka, naye Bwana atakupa dunia yote iwe miliki yako.
Ask of the Lord whatever you need, and the Lord is going to give you the entire earth to be your possession. We are taking our possession.
Tunapokea miliki zetu, tunapokea maupenyo yetu kwa jina la Yesu.
We are receiving our breakthroughs in the name of Jesus. Nobody under my voice is going to live under limitation.
Kuna aliye chini ya sauti yangu ataishi chini ya kuzuiliwa.
We stand here prophetically and then destroy every limiting factor in our lives.
Tunasimama hapa kwa kinabii na kuharibu kila aina ya kizuizi katika maisha yetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we refuse to be limited.
Tunakataa kuzuiliwa.
We are here to pray, breaking limitations, breaking external limitations, internal limitations.
Tuko hapa kuomba, kuvunja vizuizi, kuvunja vizuizi vya nje, vizuizi vya ndani kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, the church shall not be limited financially, in ministry, in numbers.
Kanisa halitazuiliwa kifedha, katika huduma, katika hesabu.
Nobody under my voice is going to live under limitation.
Hakuna aliye chini ya sauti yangu atakaa chini ya kuzuiliwa.
I pray and break every limitation tonight in the name of Jesus.
Ninaomba na kuvunja kila kizuizi jioni ya leo kwa jina la Yesu.
We refuse to be limited in the name of Jesus.
Tunakataa kuzuiliwa kwa jina la Yesu.
We are emerging tonight more than conquerors, because the one who is in us is greater than the one who is in the house.
Tunaibuka leo kiwa zaidi ya washindi, sababu yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye katika dunia.
We conquer every sickness, including COVID-19, including meningitis, including arthritis, every kind of a sickness, high blood pressure, diabetes.
Tunakuvunja kila kizuizi, pamoja na COVID-19, pamoja na meningitis, pamoja na arthritis, kila aina ya magonjwa na high blood pressure na hata kisukari, tunavunja nguvu zao kwa jina la Yesu.
We are breaking their power in the name of Jesus. Spirit of premature death, we break your power in the Name of Jesus, we shall not be limited now and in the future.
Roho wa kifo cha mapema, tunavunja nguvu zako kwa jina la Yesu. Hatutazuiliwa sasa hivi na siku za baadaye kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, somebody speak to your future.
Mtu ongea na siku zako za baadaye, ombea siku zako za baadaye na upate ushindi hata kwa mwaka ujao kwa jina la Yesu.
Pray about your future. Announce victory even for next year. In the name of Jesus, speak to your future.
Ongea na siku zako za baadaye.
You are a prophet.
Wewe ni nabii,
Prophesy to your future.
jitolee unabii kwa siku zako za baadaye, popote ulipo.
Wherever you are, we are announcing tonight our future is bright.
Tunatangaza leo, kesho yetu ni nzuri.
Everything fighting our future, we put it under our feet in the name of Jesus.
Kila kitu ambacho kinapigana siku zetu ya baadaye tunakiweka chini ya nyayo zetu kwa jina la Yesu.
Our future is greater than our present.
Siku yetu ya kesho ni nzuri na hata leo.
That is why we are here today to announce to the enemy, we are emerging as victors in the name of Jesus.
Ndio sababu tuko hapa leo kutangazia adui, tunaibuka kuwa washindi kwa jina la Yesu.
I pray for the women in the house.
Ninaombea wanawake katika nyumba, Bwana Mungu awape ushindi kwa jina la Yesu.
May the Lord give you victory in the name of Jesus. I pray for the men in the house.
Naombea wanaume katika nyumba, Bwana Mungu awape ushindi kwa jina la Yesu.
May the Lord give you victory in the name of Jesus. I pray for the youth in the house.
Naombea wanarika katika nyumba, Bwana Mungu awape ushindi kwa jina la Yesu.
May the Lord give you victory in the name of Jesus. We are claiming back the glory of Kenya, the economy of the country.
Tunaitisha tena utukufu wa Kenya, ile
We secure the politics of the country of Kenya in the name of Jesus.
tunachukua sukari siasa za taifa la Kenya kwa jina la Yesu.
Now that we are ambassadors, we declare nothing shall go wrong in the name of Jesus.
Sasa sisi ni mabalozi, tunatangaza hakuna kitu kitaenda vibaya kwa jina la Yesu.
Somebody now stop.
Mtu sasa akasimamisha, akazuia kifo, akazuia roho wa kifo.
Stop the spirit of death. Stop the spirit of death. We refuse to bury more people.
Tunakataa kuzika watu zaidi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we are not here to bury people.
Hatuko hapa kuzika watu, tunakataa na kutoa nguvu roho wa kifo katika maeneo haya na katika taifa la Kenya kwa jina la Yesu.
We are refusing and paralyzing the spirit of death around this place and in the nation of Kenya. In the name of Jesus, refuse to bury your relatives.
Kataa kuzika jamaa zako, kataa kuzika jamaa zako kwa jina la Yesu.
Refuse to bury your relatives. In the name of Jesus, somebody make a prayer.
Mtu akaombe, kataa kuwazika, hawatakufa mahospitalini, hawatakufa kwa sababu ya maajali.
Refuse to bury them. They shall not be admitted in hospitals. They shall not die of accidents. Spirit of the enemy, stagnation, we break your power in the name of Jesus.
Wewe roho wa shetani, tuwe kukua watu, tunavunja nguvu zako kwa jina la Yesu.
We refuse to be limited.
Tunakataa kuzuiliwa, tunakataa kuzuiliwa kwa jina la Yesu.
We refuse to be limited. In the name of Jesus, we are announcing tonight, our lives shall not be limited.
Tunatangaza jioni, maisha yetu hayatazuiliwa, hayatazuiliwa.
Shall not be limited. We are children of the Father.
Sisi ni watoto wa Baba.
This weekend, we shall not be limited.
Katika mawikendi hatutazuiliwa.
Tonight, we shall not be limited.
Usiku wa leo hatutazuiliwa.
Tomorrow, Saturday, we shall not be limited.
Hata kesho Jumamosi hatutazuiliwa.
On Sunday, we shall not be limited.
Hata Jumapili hatutazuiliwa.
Somebody refuse to be limited in the name of Jesus.
Mtu kataa kuzuiliwa kwa jina la Yesu.
Father, we thank you and we honor your name.
Bwana, tunakushukuru na tunaliheshimu jina lako.
Receive all the glory and all the honor.
Pokea utukufu wote na heshima yote.
You've done miracles.
Umetenda miujiza, umetufungulia milango.
You've opened doors for us. Now we believe and declare a month without limitation.
Sasa tuamini na kutangaza mwezi usio na vizuizi.
Now in the name of the Father, that of the Son, that of the Holy Ghost, the church say amen and celebrate the Lord.
Sasa kwa jina la Baba, lile la Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa nasema amina na kumshangilia Bwana.
Celebrate him, celebrate him, celebrate him, celebrate him.
Mshangilieni, mshangilieni Bwana, shangilieni Bwana, shangilieni Bwana.
Amen.
Amen.
The first offering for this month,
Basi sadaka ya kwanza ya mwezi huu
you are connecting
kuunganika kwako
to life without limitation.
kwa maisha yasiyokuwa na vizuizi.
May the Lord answer your prayer.
Bwana Mungu ajibu maombi yako.
Those who are far away, there are numbers running on your screen.
Wale ambao mko mbali, kuna nambari ambazo ziko katika skrini yako.
Airtel number 5187143, M-Pesa number 0726285695. You can always deposit and be blessed.
Basi unaweza kutuma pesa zako pale na ubarikiwe.
Thank you for connecting with us if you are far away.
Asanteni kwa kuunganika nasi kama mko mbali.
And may the Lord give you a life without limit.
Naye Bwana awapatieni uhai usiokuwa na vizuizi.
God bless you. Shalom. We meet again on Sunday online. God is going to be with you.
Bwana Mungu awabariki. Shalom, tukutane Jumapili ijayo na Bwana Mungu takuwa pamoja nanyi.
Lift up your offering. Father, in the name